Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mwendelezo wa kipindi chetu cha huduma ya kwanza. Leo tutaangalia huduma ya kwanza kwa mtu aliyezama kwenye maji. Kipindi kilichopita tutaangalia huduma ya kwanza kwa mtu anayeharisha, mtu anayetapika, vile vile kwa mtu aliyevunjika mfupa. Lakini katika kipindi cha siku ya leo tutaangalia huduma ya kwanza kwa mtu aliyezama kwenye maji. Tunasema kwamba mtu huweza kuzama kwenye maji na kuzama kwa bahati mbaya, kupata tatizo akiwa ndani ya maji. Tunaona kwamba sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu kuzama ni pamoja na kwamba mtu anaweza kuzama kwenye maji kwa bahati mbaya au kupata tatizo pindi anapokuwa ndani ya maji, naweza kupelekea moja kwa moja mtu huyo kuweza kuzama. Sababu nyingine kwamba mtu akizama hunywa maji mengi katika jitihada za kuvuta hewa. Pia tuna kwamba baada ya mtu kwa ameshakwisha kuzama kwenye maji huweza kupelekea kuweza kukunywa maji mengi pindi anapokuwa anajitahidi kuweza kuvuta hewa akiwa ndani ya maji. Pia tahadhari nyingine ambayo utakao kuchukua pale unapokwenda kumwokoa mtu ambaye amezama ndani ya maji na bado hajakata au hajapoteza fahamu, watakiwa kuweza kuwa mwangalifu, kwa sababu mtu yule huweza kutumia nguvu nyingi kuweza kushika wewe unaenda kumwokoa na huweza kupelekea kuweza kuzama naye vile vile wote wawili mkiwa umo ndani ya maji. Hiyo ni angalizo ambayo utakiwa kuchukua kwenda kumwokoa mtu ambaye bado hajaweza kupoteza fahamu katika hatua ile ya kuweza kuzama ndani ya maji. Na baada ya hapo tutaangalia moja kwa moja hatua za kuweza kumhudumia mtu aliyezama kwenye maji. Ni hatua zipi za kuzichukua au kuzifuata katika kumhudumia mtu aliyezama kwenye maji? Hatua ya kwanza naomba kwamba mtoe ndani ya maji haraka iwezekanavyo. Baada ya kuwa mtu huyo amekwisha ndani ya maji, unapokwenda kumuokoa, unapaswa kumtoa ndani ya maji haraka iwezekanavyo. Na hatua ya pili utakayoifuata ni mlaze chali na kisha anza kumsaidia kupumua kwa kupuliza pumzi kwa nguvu kwa kutumia njia ya mdomo kwa mdomo. Hatua ya pili, baada ya kuwa umeshamtoa mgonjwa au majeruhi ile ndani ya maji, baada ya kuwa amezama, unatakiwa kuweza kumpulizia au kuweza kumsaidia kupumua kwa kuweza kumpuliza pumzi mdomoni kwa kutumia mdomo kwa mdomo ili aweze kupata pumzi ya kuweza kumsaidia kuweza kupumua vizuri. Hatua ya tatu, akiwa amelala chali, muweke shingo upande, kisha jaribu kugandamiza tumbo lake taratibu kwa kuelekea ndani nje mara nyingi. Baada ya kuwa umeshaanza kumsaidia kuweza kupumua kwa njia ya mdomo kwa mdomo, hatua ya tatu unashauriwa kwamba uweza kumlaza chali na kuweza kugandamiza tumbo lake taratibu kwa kuelekea ndani nje mara nyingi. Baada ya kufanya hivyo, hatua ya nne utakayochukua wakati wa kumhudumia mtu aliyezama kwenye maji ni kwamba muinue haraka na kumwinamisha kidogo kichwa chake ili kumtapisha maji yaliyo katika mapafu. Na kwamba kipindi unapokuwa unasaidia kumgandamiza tumbo mgonjwa yule ambaye ameweza kuzama ndani ya maji, unakuwa unamsaidia kuweza kuondoa maji ambayo alikwisha ya meza pindi anapokuwa anahangaika ndani ya maji kwa ajili ya kujiokoa. Kwa baada ya kuwa umeshaweza kugandamiza tumbo nje ndani mara nyingi, unashauriwa kuweza kumuinua haraka na kuweza kuinamisha kichwa chake kidogo ili aweze kutapika yale maji ambayo yapo katika mapafu. Hatua ya tano, unaambiwa kwamba fanya hatua ya pili, ya tatu na nne mara tatu au nne. Baada ya kwa hatua ya tano, unashauriwa kuweza kurudia zile hatua ambazo umekwisha kufanya, hatua ya pili, ya tatu na nne. Hatua ya pili tunaona kwamba unatakiwa kuweza kumsaidia kupulizia pumzi mdomo kwa mdomo. Hatua ya tatu unaweza kushauriwa kwamba uweze kumgandamiza tumbo nje ndani mara nyingi. Na hatua ya nne tumeweza kuona kwamba unatakiwa kuweza kumwinamisha kwa haraka ili aweze kutapika yale maji yaliyo katika mapafu baada ya kuwa umeweza kumgandamiza Nje ndani. Hatua ya sita, unaambiwa kwamba mpeleke majeruhi hospitali. Baada ya kuweza kurudia hatua ya pili, ya tatu na ya nne mara nne au tatu, hatua ya mwisho ambayo utakao kuifuata wewe mtoa huduma ni kuweza kumchukua majeruhi huyo au mgonjwa huyo na kumpeleka katika kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Baada ya kuangalia huduma kwa mtu aliyezama kwenye maji, tutaenda kwa moja kwa moja kuangalia huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka. Je, ni huduma zipi utaweza kumpa au ni hatua zipi utakaweza kuifuata wakati wa kutoa huduma kwa mtu aliyeumwa na nyoka? Tunaona kwamba mtu aliyeumwa na nyoka huweza kutambulika kwa dalili kama vile kuvimba na maumivu makali. Hatua za kumhudumia mtu aliyevunjika, aliyeumwa na nyoka. Tunaona kwamba namna kuweza kumtambua mtu aliyeumwa na nyoka, kwanza ni utamtambua kwa dalili ya kuvimba na kupata maumivu makali katika sehemu hiyo aliyoweza kung'atwa na nyoka. Na baada ya hapo tutaangalia moja kwa moja hatua zipi tutakao tuzifuate katika kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka. Hatua ya kwanza ni kwamba mtulize mgonjwa na muondolee wasiwasi. Husaidia kupunguza msukumo wa damu ambao husababisha sumu kusambaa haraka. Tunaona kwamba hatua ya kwanza unashauriwa kuweza kumtuliza mgonjwa na kumwondolea wasiwasi wa kuweza kung'atwa na nyoka. Na tunaona kwamba kitendo hiki cha kuweza kumwondolea wasiwasi mgonjwa inasaidia kuweza kupunguza msukumo wa damu ambao unaweza kupelekea sumu kuweza kusambaa kwa haraka sana katika mwili wake. Hatua ya pili tunaona kwamba ikiwa mazingira yanaruhusu, baini aina ya nyoka aliyemjeruhi. Kama umemuona, bainisha rangi yake ili isaidie wakati wa matibabu. Hatua ya pili ambayo utakao kuchukua baada ya kuwa umeshaweza kumuondolea wasiwasi mgonjwa wako, hatua ya pili utakao kuweza kubaini aina ya nyoka aliyeweza kumjeruhi mgonjwa wako kama itawezekana, sababu itaweza kupelekea kusaidia katika kumfanyia mgonjwa wako matibabu kwa haraka. Hatua ya tatu inaomba kwamba ondoa vitu vyote vya kubana, kwa mfano nguo, mkanda na pete kwenye sehemu iliyoumwa, kwani sehemu hiyo inaweza kuvimba. Pia hatua ya tatu unashauriwa kuweza kumuondolea mgonjwa wako au majeruhi yako vitu ambavyo vitakuwa vimebana katika sehemu yake ya mwili ambayo imeweza kujeruhiwa kwa wakati huo, kwa sababu inaweza kupelekea kuweza kutokea uvimbe katika sehemu hiyo. Hatua ya nne unaambiwa kwamba kama amepata jeraha la kidonda, vaa glovu, msafishe kwa pamba yenye dawa kama vile spiriti ili kuua vijidudu bila kumwagia maji na kumfunga kwa bandeji au kitambaa safi. Hatua ya nne tunazidi kushauriwa kwamba ikiwa majeruhi wako au mgonjwa wako ameweza kupata jeraha ambalo linavuja damu, unashauriwa kuweza kuvaa gloves wakati wa kuweza kumhudumia ili kuweza kuzuia naye kuweza kupata maambukizi kutoka kwa mgonjwa unayemhudumia. Na baada ya hapo unashauriwa kuweza kutumia pamba na dawa kama vile spirit ili kuweza kumsafisha katika eneo lile au katika jeraha lile aliloweza kuumwa na nyoka, na baadaye kuweza kufunga kwa bandeji na au kitambaa safi. Hatua ya tano unaambiwa kwamba mpeleke mgonjwa hospitali haraka au mwite mtaalamu wa afya ili ikiwezekana atibiwe hapo hapo. Tunaona kwamba hatua ya sita ambayo ni ya mwisho, unashauriwa kuweza kumchukua mgonjwa wako na kuweza kumpeleka hospitali haraka iwezekanavyo, au ikiwezekana unaweza kumuita mtaalamu wa afya aliye karibu ili aweze kumtibia hapo hapo alipopatia ajali. Vitu ambavyo hutakiwi kufanya katika kumhudumia mtu aliyeumwa na nyoka ni vitu gani unashauriwa kuweza kuepuka kuvifanya wakati unapokuwa unamhudumia mtu ambaye ameweza kujeruhiwa na nyoka? Cha kwanza naambiwa kwamba kuchanja au kutaka kukata na kitu chochote sehemu iliyoumwa na nyoka. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuepuka wewe kama mtoa huduma ni kuweza kuepuka kuweza kumchanja au kukata na kitu chochote sehemu ambapo kumeumwa na nyoka. Ya pili, tunaambiwa kwamba kufyonza damu au sumu kwenye jeraha kwa kutumia mdomo. Pia hiyo ni kuweza kitu kingine ambacho hakiruhusiwi au hakitakiwi kabisa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Kitu cha pili tumeweza kuona kwamba ni kufyonza damu kwenye jeraha kwa kutumia mdomo, kufyonza damu au sumu katika jeraha kwa kutumia mdomo. Hatua ya tatu, kumpa mgonjwa kinywaji chenye kafeini kama kahawa au kumpa pombe. Kitu kingine cha kuepuka kuweza kutoa huduma ya kwanza ni kuepuka kuweza kumpa mgonjwa vinywaji vyenye kafeini kama kahawa au kuweza kumpa mgonjwa pombe. Kitu kingine ambacho hakitakiwi pia wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka ni kujaribu kumkamata nyoka aliyemuuma majeruhi. Pia kuweza kuepuka kuweza kujaribu kumkamata nyoka aliyemuuma majeruhi, maana huweza kupelekea na wewe pia kuweza kujeruhiwa na nyoka yule yule aliweza kumjeruhi mgonjwa wako. Lakini kama tumeona katika hatua ya pili, ulishauriwa kuweza kubaini ni aina gani ya nyoka aliweza kumng'ata mgonjwa wako, lakini sio kujaribu kumkamata. Hiyo inaweza kupelekea pia hatari kwa wewe mtoa huduma kwa mgonjwa aliyeumwa na nyoka. Kitu kingine pia cha mwisho cha kuzingatia ni kumpa mgonjwa dawa yoyote. Pia uepuke kuweza kumpa mgonjwa dawa yoyote bila kuweza kufuata ushauri wa daktari au mtaalamu wa afya. Kujiamulia kumpa mgonjwa dawa yoyote pia huweza kupelekea madhara kwa mgonjwa au majeruhi huyo aliyeweza kuumwa na nyoka. Na baada ya hapo tutaangalia zoezi letu kwa ufupi ambalo tutakuwa tunatukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Zoezi letu lina jumla ya maswali matatu kama tulivyoona. Swali la kwanza anatuambia kwamba orodhesha hatua utakazofuata wakati wa kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka. Utaorodhesha hatua ambazo utakazofuata wakati unatoa huduma kwa mtu aliyeumwa na nyoka. Swali la pili tunasema kwamba taja hatua utakazofuata kumhudumia mtu aliyezama kwenye maji. Je, wakati wa kumhudumia mtu aliyezama kwenye maji ni hatua zipi utakazozifuata ili kuweza kufanikisha kutoa huduma ya kwanza kwa mtu huyo aliyeweza kuumwa na nyoka? Swali la tatu tunasema kwamba je, unahisi ni kitu gani hutakiwi kumfanya wakati unatoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka? Je, unafikiria ni vitu gani hutakiwi kufanya au unatakiwa kuviepuka wakati unatoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyeumwa na nyoka? Na baada ya kuangalia maswali yetu yote matatu, hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo na mwisho wa mada yetu ya huduma ya kwanza. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni.